God bless you. Ni jioni nyingine ambayo Mungu ametujalia, na kama kawaida, hakikisha moyo wako unawasiliana na Mungu ukisema take more of me and give me more of you, alafu mwambie Yesu akulocate in his mercy, akulocate in his favor. Alafu jambo lingine pia ni tuombee wenzetu wamefinyika leo. Nafikiria tangu Jumatatu Walter hajasikia vizuri na Rachel pia anatakiwa every now and then. Lakini Walter alikuwa na recover kidogo, lakini tena mwenzake yani kama amekuwa kichezea hapo, nasikia vizuri kidogo, mwingine anatakiwa, lakini kitu tutafanya ni kuwaombea sasa, kwa sababu hiyo ni kawaida. Lakini kitu ambacho tunafaa kuepuka ni kwamba adui akiona kitu ndani yako yoyote ile, anatumia kutufikia kitu chochote iwe. Ndio sababu Master alikuwa anasema muwe safi, ndio tuwe safi, ndio aweze kujishikilia mahali afanye nini, atupiganie. Maana tukijiachilia sana inakuwa ni vigumu. Adui akishafika yeye anakosa nafasi ya kukufikia, na ni lazima atupiganie, na yeye ndiye kila kitu. Sidhani kama tunaweza gharamia kujiondoa kwa Yesu hata dakika moja. Kwa hivyo tunafaa kuelewa mahali msaada wetu unatoka na nini tunapaswa kufanya, ili kilicho muhimu ni kila mmoja wetu ahifadhi uhusiano wake na Kristo. Na kwa sababu tunasema uhusiano wetu na Kristo si sawa na ule uhusiano wako na mwanadamu mwenzako. Sawa sawa. Yule tunatakiwa tulinde mioyo, tuhakikishe kwamba mioyo yetu ni safi, tusiruhusu kitu chochote ambacho si cha Mungu ndani yetu. Mara nyingi huwa sisi tunapuuza, tujui madhara ya kuwa na vikwazo, maybe hasira na mambo kama hayo. Mahali ambapo tumefika, adui yetu anatukimbiza sana sana, na vitu sasa ameamua atafanya kwa siri, isipokuwa tu ni Yesu anasimama hapo kutupigania. Kwa hivyo hatufai kwenda mbali na Yesu, tuhakikishe kila kitu tunafanya tunakuwa karibu na Kristo. Jambo lingine ambalo tunafaa kuzingatia tunapoishi kwa maisha ya kila siku katika viwango vyetu vya Ukristo ni kwamba tunaishi kwa ahadi za Mungu. Sawa sawa. Hilo linafaa lieleweke ya kwamba mimi na wewe tunaishi kwa ahadi za Mungu, vitu ambavyo Mungu ameahidi. Hiyo ndio maisha yetu. Ama kuna kitu tunapewa moja kwa moja? Tunaishi kwa ahadi ya neno la nani? La Mungu. Kwa hivyo kama tunaishi kwa ahadi, ni kwamba huo muda wote hatujui ni lini ahadi ya Mungu itatimia kwako na kwa huyo mwingine, lakini tunahitajika kukaa katika uwepo wa Mungu ndio tumwezeshe atimize ahadi zake kwetu. So ametuahidi ndio tukae hapo tukimngojea. Sawa sawa. Sisi si kama hao watu wa nje ambao hawana kitu wanangojea kwa nani? Kwa Mungu. Lakini mimi na wewe tumeahidiwa kila kitu cha maisha yetu ni ahadi, ni ahadi, na tunamwamini yeye aliyeahidi. Ndio nasikia Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Na kwamba kila mtu ambaye anamwendea Mungu ni lazima aamini ya kwamba Mungu yuko. Hatuko hapa kwa sababu ya hadithi za watu. Oh, fulani alisema, fulani akatuambia. Hapana, tuko hapa kwa sababu tunamwamini Yesu ambaye ndiye alifanya tukaokoka, na kwa sababu ya kuamini huko Hatumfuati kwa kuangalia vitu vya maisha haya, ni nani amepata, mbona mimi sijapata. Tupatana? Maana tukianza kuangalia hivyo tunapoteza. Sisi hatutaishi kushindana na wanadamu wenzetu ambao hawamjui nani Mungu, maana wao wanaishi kwa kuona na kuguza. Sisi tunaishi kwa imani ya kwamba aliyeahidi ni mwaminifu na atafanya, atatimiza hicho alichokiahidi. Kwa hivyo tukiwa na hiyo imani yetu hatuchoki, tunapatana, kwa sababu tunakaa kwa ahadi za Mungu, sawa sawa na Abraham na uzao wa wana wa Israeli. Sawa sawa. Kitu Abraham alifanya, alimwamini Mungu kwa vitu haziko, hata zikija kutimia yeye hakuwa. Tunapatana. Miaka 400 mbali ambayo na Mungu ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyokuwa yao, watateswa muda wa miaka 400 na hata hakuwa na mtoto. Yeye akamwamini Mungu akasema, kwa sababu Mungu akisema kitu ana uwezo wa kutekeleza. Kwa hivyo mimi na wewe furaha yetu ni kwamba tunamwamini Mungu, hatufuati hadithi za watu, kwa sababu tukifuata hadithi za watu tutapotea. Na tunapomwamini Mungu, jambo lingine ni kuhakikisha uhusiano wetu na Mungu uko imara. Yaani kwa kila kitu ambacho tunafanya kila siku, jambo ambalo unajaribu kulinda ni uhusiano wako na Mungu usiharibike. Kwa sababu ni nani anaweza haribu uhusiano wako na Mungu? Ni wewe mwenyewe, sio marafiki zako, sio watu wa ukoo wako, ni wewe mwenyewe. Yanamaanisha wewe simama kwa Mungu, mwambie mimi nilikuwa ninataka kukufuata, nilikuwa nataka kufanya vitu vyako, lakini fulani akaja akafanya nini? Akanitatiza. Inaweza eleweka? Hapana. Tunapatana. Kwa hivyo Mungu anataka kila siku tuhakikishe, kila tunapoondoka, tunapoamuka, tuhakikishe uhusiano wetu na Mungu ni bora kila siku, kama vile ambavyo wewe hujaribu kuhakikisha uhusiano wako na rafiki yako upo, si ndio? Nani anawezanga kudumisha huo uhusiano? Si ni wewe? Kwa kujaribu kuhakikisha kama ni mazungumzo haumkasirishi rafiki yako, kama ni kwa matendo, wewe ndio unachunga usivuke laini. Vivyo hivyo na Mungu pia, ni lazima mimi na wewe tuwe na jukumu la kuangalia nisitoke nje ya mpaka wa neno la Mungu kwa maisha ya kila siku. Aidha ninaongea ama ninawaza. Sawa sawa. Nihakikishe vitu ninawaza ndani ya moyo wangu sio vya kumwasi nani? Mungu. Ninapoongea nihakikishe nikiongea maneno yangu sio ya kumwasi Mungu. Ikifika pia ni matendo, ndio maana tuliambiwa lazima kuwe mpaka kati ya sisi na wasiomjua Mungu. Tunapatana. Na mpaka si kwamba tuwaringie tuambie sisi tunamjua Mungu, sisi ni bora kuliko ninyi. Hapana, ni kutoshiriki matendo yao. Amen. Yaani wewe hakikisha kwamba katika njia za uovu hauendi, na katika matendo maovu haujishirikishi ama haujihusishi. Tupatana. Na ili usifanye dhambi inabidi uondokee ubaya. Na ndio naona Mungu anajitahidi sana sana kutufunza dhambi ni nini. Tunaelewana? Anataka ujue sana ni nini ambacho yeye hapendi na ni nini ambacho yeye anapenda, ili maisha yako yawe katika neno la Mungu, ya kwamba kama ni uamuzi unataka kuufanya kulingana na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kama ni kuongea, unataka kuongea sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Yaani wakati unakutana na wanadamu, wewe si kama wao. Tunaelewana? Lazima tuangalie kila siku ni nini nimefanya ambacho kinaweza mchukiza Mungu, ni nini ambacho nimewaza ndani ya moyo wangu kinaweza nitenga mbali na Mungu wangu. Jambo la kwanza ni wewe umthamini Mungu. Tunaelewana?
Yaani umuone Mungu ni bora kuliko vitu zote. Muhimu sana ya kwamba Mungu ni bora kuliko kila kitu. Yaani hii itakuwezesha kukosea dhamana vitu zote, alafu mpe Mungu dhamana kwa sababu yeye anakuthamini wewe. Kwa Mungu ni bora kuliko kila kitu. Tunapatana? Hakuna kitu kizuri kwa Mungu kuliko wewe. Lakini si wanadamu, kuna vitu vingi ambavyo vinavutia macho yetu tukadhani ya kwamba ni bora hata kuliko Mungu. Ndio sababu amri ya kwanza akasema usiwe na miungu mingine ila mimi, kwa sababu alijua wanadamu vitu hapa duniani ni vingi sana, wana uwezo wa kuvigeuza na kuvifanya vikawa miungu ndani ya maisha yao. Tunaelewana? So watu wanadhani neno la Mungu ni kama adhabu, ni kama kifungo fulani ambacho hakimpi mwanadamu uhuru wa kufanya anavyotaka. Tunaelewana? Ndio naona mwanadamu anapoambiwa neno la Mungu yeye hukimbia. Anaona kama neno la Mungu ni sehemu ya utumwa fulani, kukoseshwa thamana ya maisha na kuzuiliwa usifanye raha zako. Tunaelewana? Kwa hivyo wanaona kama kutii neno la Mungu ni kama utumwa fulani, na sivyo. Tunapatana? Ni mwanadamu kurudi kwa muumba wake na kujiwekea hazina ambayo haitoharibika. Tunaelewana? Hazina ambayo ipo. Kwa hivyo tunahitaji kila wakati, vile nilisema, tuwe na hamu ya kutaka kujua leo ninaambiwa nini. Amen. Sio kuja kwa sababu natakikana niende. Hapana. Nakuja kwa sababu nataka kujua hicho ambacho sijui. Sawa sawa. Unajua mtu mzuri, rafiki yako mzuri ni yule anakuambia kosa lako, sio yule anasema niliogopa kukuambia usije ukanikasirikia. Unaweza mpenda huyo ambaye ukikosea ananyamaza kwa sababu anataka mdumishe urafiki kwa unafiki. Lakini ule mzuri anakuambia mpaka unafurahi, kama ni muungwana unasema sikuwa ninajua ninakosea. Tunapatana? Ndio sababu neno la Mungu lipo litusaidie. Kwa nini litusaidie? Maana sisi si wakamilifu pasipo neno la nani? La Mungu. Ni neno la Mungu linatukamilisha, maana linaturekebisha mahali ambapo kuna mapungufu, halihukumu. Neno la Mungu haliko kukuhukumu, kukusaidia wewe katika udhaifu wako ili kuimarisha uhusiano wako na Mungu, kwa sababu Mungu ndiye tunategemea. Tulitoka kwa Mungu na tutarudi kwa Mungu, na kila kitu ambacho tunakimbiza ndani ya maisha tunataka Mungu atupe, si ndio? Na kwa sababu tunataka atupe, ni jukumu letu kuhifadhi uhusiano na urafiki na Mungu. Ndio sababu Yesu akasema, siwaiti tena watumwa, ninyi mumekuwa rafiki zangu. Bwana apewe sifa. Ya kwamba nataka tuwe pamoja. Unajua rafiki ni mtu unamwambia siri. Tunaelewana? Si wanadamu walimfanya Yesu kuwa rafiki, ni Yesu alitufanya sisi kuwa rafiki zake. Ama hatungeweza kulingana na hali za maisha na kila kitu ambacho kinatukimbiza, hatungeweza. So alitaka urafiki ndio awe karibu na sisi. Unajua hata wewe hupenda kujua hali ya rafiki yako, si hali ya jirani yake. Ama si hata ukitaka kuongea na rafiki yako umuulizange mambo ya jirani yake, unataka tu kujua habari zake. Ukisikia ako sawa unaridhika. Hivyo ndivyo navyo Yesu alivyo. Wewe ni rafiki yake na yeye ni rafiki yako. Angependa sana kujua habari zako na pia wewe upende kujua habari zake. Tunapatana. Alafu jambo muhimu ni kukubaliana na maneno ya nani? Ya Kristo, kwa sababu anataka tuishi katika utakatifu, na hasa kilicho muhimu zaidi, tufanye mambo ambayo yanampendeza Mungu. Hataki tupotee. Sawa sawa. Ndio naona aliwaambia wanafunzi wake habari ya Mafarisayo Walipokuwa wamekasirika kwa sababu ya mambo fulani, mfano fulani alitoa, akamwambia achana na hao Farisayo, ni viongozi vipofu wa vipofu.